Je, umewahi kupata wakati mgumu kushindwa kusahau makosa ya zamani au kumsamehe mtu aliyekukosea? Ikiwa unataka kujisamehe mwenyewe au unajaribu kupata nguvu ya kumsamehe mtu mwingine aliyekukosea, Zaburi zinatoa mwongozo wa uponyaji na amani. Leo tutaangalia maombi haya ya kale yaliyoandikwa kwa ajili ya toba na kutoa neema kwa wengine. Ikiwa uko tayari kwa safari ya msamaha, endelea kuwa nasi.
Zaburi 130.
E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu. Masikio yako na yaisikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, E Bwana, nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojavyo asubuhi. E Israeli, umtarajie Bwana. Maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote.
Zaburi 25.
E Mwenyezi Mungu, kwako naielekeza nafsi yangu na kutumainia wewe, E Mungu wangu. Usiniache niaibike, adui zangu wasifurahie kushindwa kwangu. Usimwache anayekutumainia apate aibu, lakini waaibike wote wanaokuasi kwa makusudi. Unijulishe njia zako, E Mwenyezi Mungu, unifundishe nifuate unayotaka. Uniongoze katika ukweli wako na kunifundisha, kwani wewe ni Mungu Mwokozi wangu. Ninakutegemea wewe kila siku. Uikumbuke huruma yako, E Mwenyezi Mungu. Uzikumbuke na fadhili zako kuu, ambazo zimekuwako tangu kale. Usikumbuke dhambi na makosa ya ujana wangu. Unikumbuke kadiri ya fadhili zako, kwa ajili ya wema wako, E Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema na mnyofu, kwa hiyo huwafundisha wenye dhambi njia. Huwaongoza wanyenyekevu katika uadilifu. Naam, huwafundisha hao njia yake. Mwenyezi Mungu hutenda kwa fadhili na uaminifu kwa wale wanaoshika agano lake na maamuzi yake. Kwa ajili ya jina lako, E Mwenyezi Mungu, unisamehe kosa langu kwani ni kubwa. Kila mtu anayemcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamfunza njia ya kufuata. Mtu wa namna hiyo atafanikiwa daima, na wazawa wake watamiliki nchi. Mwenyezi Mungu ni rafiki ya wale wamchao. Yeye huwajulisha hao agano lake. Namwangalia Mwenyezi Mungu daima. Yeye atainasua miguu yangu mtegoni. Unielekee, E Mungu, unionee huruma, maana mimi ni mpweke na mnyonge. Uniondolee mahangaiko ya moyoni mwangu. Unitoe katika mashaka yangu. Uangalie mateso yangu na dhiki yangu. Unisamehe dhambi zangu zote. Angalia jinsi walivyo wengi maadui zangu. Ona jinsi wanavyonichukia kwa ukatili. Uyalinde maisha yangu, uniokoe. Nakimbilia usalama kwako. Usikubali niaibike. Wema na uadilifu vinihifadhi, maana ninakutumainia wewe. E Mungu, uwaokoe watu wako, Israeli, uwaokoe katika taabu zao zote.
Zaburi 143.
Usikie sala yangu, E Mwenyezi Mungu. Ulitegee sikio ombi langu, maana wewe ni mwaminifu. Unijibu kwa sababu ya uadilifu wako. Usinitie hukumuni mimi mtumishi wako, maana hakuna yeyote aliye mwadilifu mbele yako. Maadui zangu wamenifuatia, wameniangusha chini kabisa, wameniketisha gizani kama mtu aliyekufa zamani. Nimevunjika moyo kabisa, nimekufa ganzi kwa ajili ya woga.
Nakumbuka siku zilizopita, na tafakari juu ya yote uliyotenda, nawaza na kuwazua juu ya matendo yako. Na kunyoshea mikono yangu kuomba, nina kiu yako kama nchi kavu isiyo na maji. E Mwenyezi Mungu, unijibu haraka, maana nimekata tamaa kabisa. Usijifiche mbali nami, nisije nikawa kama wale washukao kwa wafu. Asubuhi unionyeshe fadhili zako, maana nimekuwekea tumaini langu. Unifundishe mwenendo wa kufuata, maana nakuelekezea ombi la moyo wangu. Uniokoe, E Mwenyezi Mungu, kutoka maadui zangu, maana kwako nakimbilia usalama. Unifundishe kutimiza matakwa yako, maana wewe ni Mungu wangu. Roho yako nzuri niongoze katika njia sawa. Unifadhili, E Mwenyezi Mungu, kwa hisani yako. Uniondoe katika taabu kwa sababu ya uadilifu wako. Kwa sababu ya fadhili zako uwakomeshe maadui zangu, uwaangamize wote wanaonidhulumu, maana mimi ni mtumishi wako.
Zaburi hizi zinaelezea vizuri jinsi ya kutafuta msamaha na kupata faraja kutokana na rehema za Mungu zinazotuongoza katika nyakati za kutafakari kwa kina na toba. Zinatuonyesha jinsi njia ya uponyaji na kufanywa upya. Kama tulivyoona, zinatufundisha kumtumainia Mungu na upendo wake usio na kikomo, kutafuta mwongozo wake tunapopitia magumu na kushikilia tumaini la ukombozi. Maneno haya na yawe chanzo cha msukumo unapohitaji kupata msamaha na kuwa na moyo wa neema kwa wengine. Kabla hatujaendelea, hakikisha unajiunga na chaneli hii. Usiache kulike video hii na kuwasha kengele ili upate taarifa kila tunapochapisha maudhui mapya. Pia, ikiwa kuna mtu unayemjua ambaye angefarijika na maombi haya, usisite kushiriki naye. Sasa tuendelee kutizama Zaburi zaidi zinazoendeleza safari hii ya uelewa na neema.
Zaburi 103.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako kutoka kwa kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye hatashutumu daima, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda kulingana na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadiri ya maovu yetu. Maana kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, ndivyo fadhili zake zilivyokuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo anavyostawi. Maana upepo hupita juu yake na kutoweka, lisionekane mahali lilipokuwa tena. Bali fadhili za Bwana ni kwa wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ni kwa vizazi vyote, kwa wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Mhimidini Bwana, enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkiisikiliza sauti ya neno lake. Mhimidini Bwana, enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Mhimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. E nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Zaburi 86.
Unitegee sikio, Ee Mwenyezi Mungu, unijibu, maana mimi ni fukara na mnyonge. Uyahifadhi maisha yangu, maana mimi ni mchaji wako. Uniokoe mimi mtumishi wako ninayekutegemea. Wewe ni Mungu wangu. Basi unionee huruma, maana nakulilia mchana kutwa. Uifurahishe roho yangu mimi mtumishi wako, maana sala zangu nazielekeza kwako, E Bwana. Wewe, E Bwana, umwema na mwenye kusamehe, mwingi wa fadhili kwa wote wakuombao. E Mwenyezi Mungu, uitegee sikio sala yangu, ukisikie kilio cha ombi langu. Siku za taabu na kuita, maana wewe wanitikia. E Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna awezaye kufanya unayofanya wewe. Mataifa yote uliyoyaumba yatakuja kukuabudu, E Bwana, yatatangaza ukuu wa jina lako. Wewe ndiwe mkuu, wafanya maajabu. Wewe peke yako ndiwe Mungu. Unifundishe njia yako, E Mwenyezi Mungu, nipate kuwa mwaminifu kwako. Uongoze moyo wangu nikuheshimu. E Bwana, Mungu wangu, nitakusifu kwa moyo wote, nitatangaza ukuu wa jina lako milele. Fadhili zako kwangu ni nyingi mno, umeniokoa kutoka chini kuzimu. E Mungu, watu wenye kiburi wamenikabili, kundi la watu wakatili wanataka kuniua, wala hawakujali wewe hata kidogo. Lakini wewe Bwana ni Mungu wa rehema na huruma. Wewe ni mvumilivu, mwingi wa fadhili na uaminifu. Unigeukie, unihurumie, unijalie nguvu yako mimi mtumishi wako. Umwokoe mtoto wa mjakazi wako. Unionyeshe ishara ya wema wako, E Mwenyezi Mungu, ili wale wanaonichukia waaibike, waonapo umenisaidia na kunifariji.
Zaburi hizi zinatufundisha juu ya upendo wa Mungu usio na kikomo na neema yake ya kusamehe. Zaburi 103 inatufariji kwa kutuonyesha jinsi Mungu anavyotuhurumia na kutupa mwanzo mpya, huku Zaburi 86 ikiwa ni kilio cha moyo cha kuomba msaada na mwongozo wake. Zinatuhakikishia tumaini na faraja tunayopata kwa kumtegemea Mungu, zikituhimiza kumwamini na kufuata njia zake. Tunapoendelea kutizama Zaburi, na tuendelee kujifunza kutokana na hekima na upendo wake.